Kama haujaangalia part 1 hadi part 5 ya filamu yetu, basi angalia kwanza hizo, alafu ndio uendelee na part 6. Kim Yong alipofika ofisini, akaenda moja kwa moja kwenda kufanya organization za cocktail party ambayo bosi wake alikuwa ameandaa. Upande wa pili, Yang Hee na yeye akiwa ametoka kazini kwake, kuna mwanamke mmoja akawa amemchukua na kumvuta Yang Hee kwenda naye sehemu akakaa chini. Na yule mwanamke akamwambia, mwanangu, umekuwa ukifanya kazi kwa nguvu sana na kwa juhudi kubwa sana, ninakuomba uchukue ruhusa ya kupumzika na jali zaidi afya yako kuliko kufanya kazi. Yang Hee akamwambia kwamba mimi na uwezo. Akamwonyesha kwamba yeye ana uwezo wa kufanya kazi, ana nguvu za kutosha, na kichwani mwake Yang Hee bado wazo lake la kwenda Paris kwa ajili ya kwenda kufanya mafunzo ya upishi yalikuwa pale pale. Yule mwanamke alivyoondoka, Kim Yong akawa amemtumia message Yang Hee na kumwambia kwamba Yang Hee, karibu sana kwenye party ofisini kwetu, kutakuwa kuna msosi na vinywaji vya kwenda mbele bure kabisa, usikose. Yang Hee muda ule sasa akamwona ombaomba mmoja, akamwonea huruma sana, akapata kumbukumbu ya yule jamaa aliyokuwa anapiga mziki na alikosa hela ya kula. Bwana Yang Hee akawa amefika kwenye ile party na hakujua kwamba Ji-woo naye alikuwepo pale na alikuwa anafanya kazi kwenye bar kama bartender siku hiyo, kwa sababu kaka yake alimuomba aje afanye hii kazi ili amuonyeshe ubora wake na aweze kumpatia pesa za kuendesha biashara yake. Na madem kibao bwana, walikuwa wanamshobokea jamaa vibaya mno, hadi blaza yake naye akamwona, dogo, mbona madem kibao hivyo wanakung'ang'ania mwanangu. Lakini pia Yeji naye akawa ametokea chapo, akaenda kupiga picha na Ji-woo akijifanya kwamba tena anakwenda kumsaidia, lakini kumbe alikuwa anakwenda zake kuuza sura. Lakini wakati Yang Hee anatembea tembea pale, kwa sababu yeye hakumuona Ji-woo, Yang Hee. Ghafla Yang Hee akapigiwa simu. Yeye akilini mwake alijua ni Kim Yong, kwa haraka akapokea bila hata kuangalia. Lakini alipoanza kusikia sauti akajua, hii sauti ya Ji-woo. Ji-woo akamwambia, hivi wewe una shida gani? Kwa nini kila muda huwa unamtafuta Kim Yong wakati sio boyfriend wako? Kwa nini unamhangaikia sana huyu kijana? Yang Hee kwa haraka akakata simu bwana. Na ile anageuka tu akagongana moja kwa moja na Ji-woo. Ji-woo akamwambia, hivi wewe una shida gani? Kila siku, kila dakika lazima uniangukie au nigonge au ufanye chochote. Akaanza kupata kumbukumbu ya matukio yote ambayo Yang Hee alimgonga Ji-woo hadi pale alipovunja saa yake. Yang Hee akamwambia Ji-woo kwamba oya, tafadhali nimekuja kuenjoy hapa, fanya kama haunijui. Ji-woo akataka kuleta ubishi, lakini akakumbuka kwamba kwenye hii event amekuja kufanya jambo moja tu, amekuja kubartender na lengo lake ni kupata pesa kutoka kwa kaka yake, na sasa ni wakati wa kwenda kuwahudumia wateja. Baadaye Yang Hee akawa amemuona Kim Yong bwana, na kwa bahati nzuri Yang Hee kumbe alikuwa amemchukua na yule mshikaji tutaita kumuita Rockstar, yani yule jamaa aliyoshindwa kulipa pale mgawani. Na huyu binti sasa akamfuata Kim Yong na kumwambia, oya mshikaji, nimemleta huyu jamaa ni homeless. Homeless ni mtu asiyekuwa na makazi, na kumwambia kwamba nimemleta hapa ili aje apige msosi, si unajua tena. Oya, Kim Yong akacheka sana. Basi Kim Yong akamwelekeza mshikaji na kumwambia, oya, ukizunguka hivi nyuma hivi ndichi hivi kuna msosi, hebu nenda kajitwangie huko. Na yule mwamba alipofika kwenye mambo ya misosi bwana, alianza kukusanya mbaya. Jamaa hajawahi kula, ni ajala kwa muda mrefu sana. Yeye ilikuwa ni msosi kwenda msosi kwenda mbele yani. Waandishi wa habari walivyomwona jamaa anapiga msosi sana, bwana, attention ikahamia kwake. Walipofika pale wakakutana na Yang Hee moja kwa moja na kumuuliza Yang Hee, unaonaje chakula na vinywaji kwenye event yetu? Yang Hee alikuwa amechanganyikiwa, ghafla ikamjia akili kichwani kwamba baba yake ni mlevi mno mbaya. Akasema ulevi sio mzuri na washauri watu muache kulewa. Wakamhoji Yeji na wengine wengine ambao wakakomenti vizuri sana kwenye event yao kwa sababu hawa ni wafanyakazi wa hii kampuni bwana. Lakini baadaye Ji-woo akamuona Kim Yong akiwa amebeba chakula na kupeleka kwenye meza ya Yang Hee. Jamaa kawivu kakamuingia fulani hivi. Lakini hapo hapo bwana Yeji naye akamsogelea Ji-woo, akaa karibu na Ji-woo. Na Yang Hee akamuona Ji-woo pamoja na Yeji. Kiroho cha hasira kikamjia, huyu naye kila muda anafuatana tu na girlfriend wake. Hata kazini anakuja na girlfriend wake. Lakini akati anamwangalia hivi, Ji-woo naye akamuona jicho kwa jino. Oya, akaona aibu bwana, akasema hebu ngoja nisepe. Sasa upande wa pili Rockstar akawa amewakusanya waandishi wa habari. Bwana anataka akafanyiwe interview na yeye bwana. Jamaa amewakusanya, ila anatembea sasa. Wanaenda sehemu ambapo anataka akahojiwe bwana, akavuta waya bwana. Ule waya ukataka kuanza kuangusha taa, na Ji-woo akaona kile kitu kinachoendelea bwana, na alishamuona kwamba Yang Hee alikuwepo mbele ya zile glass nyingi ambazo zimetengenezwa kama tawa, zilikuwa zina vinywaji ndani yake.
Jiwoo akamwambia Yang Hee, ondoka hapo. Lakini Yang Hee ghafla akawa ame freeze na haelewi nini kinachoendelea. Upande wa pili Kim Yong naye akaona kama kuna kitu kinaendelea upande wa kule. Oya, hao wanaume wote wawili kila mmoja akakimbia kutoka upande wake bwana. Kim Yong akakimbia anasepa, yani kama Shalkani vile. Alafu Jiwoo na yeye anasepa bwana. Kwa bahati nzuri Jiwoo akawahi, akaenda akamuokoa, wote wakaanguka chini. Na Jiwoo kwa bahati mbaya akawa amejiumiza kichwani bwana. Watu wote waliohudhuria ile sherehe wakawa wamefika pale na kuwaangalia wawili hao wakiwa wamelala chini. Yang Hee ile anainua kichwa akaona kidonda kwenye kichwa cha Jiwoo. Ile kuona damu tu akazimia tena bwana. Muda huo ambulance ikaja. Jiwoo pamoja na Yang Hee wakachukuliwa moja kwa moja hadi hospitalini. Hasa walipofika hospitalini baada ya matibabu hapa na pale, Jiwoo akamuuliza daktari, huyu mbona amezimia muda mrefu sana? Daktari akamwambia hapana, huyu hajazimia. Huyu baada ya kuzimia akawa ameshaamka lakini amejikuta amelala moja kwa moja. Na hisi anafanya sana kazi bila kupumzika, ndio maana amepitiliza kulala. Basi Jiwoo akainuka na kwenda kumwamsha bwana. Ile Yang Hee ameamka tu akamwona Jiwoo, akamuuliza vipi, umeumia? Kidonda chako kimekuwaje? Basi muda ule Jiwoo akajifanya eti kidonda kinamuuma sana, wakati kilikuwa hata akimuumi kivile. Kaambia umeona sasa umesababisha haya yote. Mimi nimekwambia usiwe karibu na mimi muda wote, sitaki kukuonaona popote napokuwepo mimi na wewe unakuwepo. Alijifanya kama anamaanisha hayo maneno, lakini kumbe alikuwa muongo muongo yani. Baadaye wawili hao wakatoka pale hospitalini, na walipofika nje sasa, Jiwoo akamwambia kwamba Yang Hee, wewe ni mwanamke tofauti sana na wanawake wote ambao nishawahi kuwaona. Yang Hee alishangaa sana kusikia yale maneno na yalimuingia mpaka rohoni bwana. Muda huo kabla hajafika mbali kwenye mazungumzo, Kim Yong pamoja na Yeji na wenyewe wakawa wamefika hapo haraka. Jiwoo akasema bwana wasiwasi sana juu ya Yang Hee. Oya bwana, yale maneno na yenyewe yakamuingia Kim Yong, kawivu wivu kakaingia ndani yake, na Yeji naye kawivu kakamjaa bwana. Upande wa pili sasa, mchungaji mama anampigia mtoto wake mkubwa Jiyok, anamwambia Jiyok, utaoa lini wewe eh? Lakini mwamba anamwambia mama, bwana mimi sina mpango na wanawake, wanawake wanazingua kinyama mama. Mama alivyokasirika zaidi, Jiyok akakata simu bwana, bila kumpa majibu yoyote bi mkubwa. Na lengo la mshikaji kutokuwa na mwanamke mpaka leo ni kwa sababu hajapata mwanamke ambaye anamuelewa yeye na anaweza akasimama na standard za mshikaji. Muda huo sasa, Jiwoo na yeye anatoka chumbani, anamfuata kaka yake na kumwambia kaka, vipi tutadiskasi lini kuhusu ishu za pesa? Blaza yake akamwambia tutadiskasi baadaye. Jamaa anachukua mkoba wake anaamua kusepa. Sasa baadaye Jiwoo akaenda kupiga mswaki, na wakati anapiga mswaki mkono wake ukawa unatoa maumivu fulani hivi, sio sana lakini maumivu fulani. Na hapo ndipo akakumbuka kwamba aisee, kwa nini mimi nimemuokoa yule demu? Maisha yangu yote sijawahi kuokoa mtu na sijawahi kuwa mtu mwema kama hivyo mimi eh? Kwa nini, ni nini kinanitokea mpaka namuokoa huyu mwanamke? Lakini akawaza kwamba aisee, lakini yule demu ni demu amazing sana. Akachukua simu na kuanza kumpigia Yang Hee bwana. Yang Hee alikuwa hapokei simu hata kidogo, kwa sababu siku hiyo pia alikuwa anafanya kazi kwenye mgahawa. Sasa upande wa pili ofisini kwa Jiyok kulikuwa kuna kikao, na kwenye kikao bosi wao mkubwa kabisa wa juu akawa yuko pale, anasema ni nini kilichotokea kwenye event ya jana eh? Jana event imekuja kuharibiwa eh? Watu wameanguka, amekuaje? Jiyok ikabidi asimame na kusema bosi, naomba tusamehe, mimi ndiyo kiongozi wao, ninachukua responsibilities zote kwa kile kitendo kilichotokea jana. Na kumbe bwana, director mkubwa kabisa wa hii kampuni alikuwa ni mama yake na Yeji, na ubaya wake ni kwamba huyu mama alimchukia sana Jiwoo, na hapo akaamua kuwapa adhabu Jiyok pamoja na department yake yote. Basi siku iliyofuata Jiwoo pamoja na Jiyok, mtu na kaka yake, wakakutana kwenye mgahawa ili waweze kuzungumzia pesa ambazo Jiwoo anazitaka kutoka kwa kaka yake. Na jamaa akaja na business plan pale, bonge la business plan, anataka kumwambia blaza yake anataka kufungua mgahawa. Surprisingly, jamaa akakubali na kumwambia kwamba nitakupa $50,000. Lakini kumbe Jiwoo bwana alikuwa anataka pesa zaidi Akamwambia hiyo hela haitoshi bro, mimi naomba unipe pesa nyingine kwa sababu ninataka kurenovate duka lote la vitabu nilibadilishe. Sasa ukinipa hela hii ndogo mimi itanisaidia nini eh? Ninaomba unipe pesa bwana, acha mambo yako kuzingua zingua bro. Lakini baadaye akasema nitakosa hizi hela zote. Akakubali blaza yake ampe ile pesa, akapewa $50,000 ambayo ni kama milioni 120 kwa pesa za Kitanzania. Basi Jiwoo akati anaondoka pale alikuwa na hasira, yani haelewi, yani mambo yanamjia kichwani kwa sababu alikuwa anataka apewe hela nyingi na kaka yake, na kaka yake hajampa hela ya kutosha bwana. Baadaye akaamua kumpigia Yang Hee, akamwambia Yang Hee, naomba tuonane haraka iwezekanavyo, na wakaenda moja kwa moja mpaka dukani ambako alienda kufanya shopping bwana, na hapo ndipo ilikuwa mwanzo wa biashara yake sasa. Na jamaa alinunua vitu vingi sana pale dukani bwana. Mashuka, mito na vitu vingine.
Lakini kwa kustaajabu, mshikaji alinunua vitu vyote, yeye ashiki chochote. Akinunua anamkabidhi Yang Hee. Yang Hee anavuta mizigo mizito mbaya. Na muda alipopumzika kwenda kupata chakula cha mchana, Yang Hee akamuuliza, hivi wewe mbona nitumia mimi kama binti yako wa kubeba mizigo? Kwa sababu mizigo yote umeniachia nibebe mimi. Yang Hee akasema, huyu jamaa alikuwa na roho mbaya kishenzi rafiki yangu. Akasema kwamba mimi sio mtu mbaya. Nimekufanyisha kazi yote ile kwa sababu angalia sasa hivi nimekuleta kwenye restaurant nzuri ambayo hujawahi kula na ninakununulia chakula cha bei. Yang Hee akaishiwa maneno ya kuongea bwana. Angeongea nini sasa? Na ni kweli anapigwa msosi wa maana. Jiwoo akamwambia, alafu wewe ninahisi unanipenda penda wewe. Akaishiwa maneno ya kusema na akajifanya kama anampotezea hivi, lakini kumbe ndani ya moyo wake ni kweli Yang Hee alianza kumpenda penda Jiwoo. Lakini baada ya chakula cha mchana wakarudi tena kwenye manunuzi, na Jiwoo alishangaa sana kuona ambavyo Yang Hee alijua vyombo na alikuwa attention kwenye details ndogo ndogo za kila chombo ambacho alikwenda kukinunua. Walivyonunua vitu vyote walivyovihitaji vikaletwa nyumbani kwa Jiwoo, na Yang Hee akamsaidia jamaa kuanza kuweka mapazia nini na kupangapanga mle ndani. Na Yang Hee akamuuliza jamaa, kwa nini unapapenda sana hapa sehemu kwenye hii nyumba yako? Jiwoo akamwambia, sipapendi wala nini, lakini ninadhani babu yangu sio mjinga, nahisi kuna kitu cha thamani, kuna sehemu amekificha kwenye hii nyumba, ndio maana aliamua kuniachia mimi hii nyumba. Jiwoo na Yang Hee walivyomaliza maliza mazungumzo yao pale nini, Yang Hee ikabidi asepe bwana. Akati anaondoka, alifika sehemu fulani hivi kwenye ngazi, akiwa anashuka ngazi akashangaa kuna watu wawili wanakimbia kama wanamtafuta mtu hivi. Baadaye akati anaendelea kusogea mbele akawa amemuona Rockstar, na yule jamaa alikuwa amejificha bwana, kumbe alikuwa anamtafuta yeye rafiki yangu. Yaani huyu jamaa kila siku yeye ni matatizo tu, mara ameshindwa kulipa, mara kakamatwa, mara anakimbizwa. Da, wale jamaa walivyoondoka bwana, Yang Hee pamoja na Rockstar wakaenda kwenye benchi na kukaa na kupiga msosi pamoja bwana. Na mshikaji akaanza kumwelezea Yang Hee namna gani anaishi kwa tabu. Akamwambia kwamba nimekuja Korea miezi 6 iliyopita na nilikuwa nina pesa nyingi na nimezitumia vibaya vibaya hovyo hovyo, lakini nimekuwa nikipata hela hapa na pale ambapo nimekuwa nikiperform mtaani. Yang Hee akamwambia mimi nitajitahidi nikutafutie kazi, hebu imba kwanza nikusikie, nione uwezo wako, ili kama nakutafutia kazi mabosi zangu wasije wakanizingua. Bwana Rockstar alivyoanza kupiga mziki pale ilikuwa ni mbaya vibaya mno. Yani jamaa ni mbaya, ni mkali, yani anajua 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 tena, yani kama Mwijaku. Baadaye hadi watu wengine wakawa wanapita pale wakamsikiliza jamaa, ikabidi tu Yang Hee amstopisha, acha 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 acha, unanigusa moyo wangu. Kazi ilikuwa imeisha, lakini kwa Yang Hee ndo kwanza alikuwa anaanza kazi nyingine bwana. Akaenda kufanya kazi ya kusafisha sasa. Sasa Yang Hee akawa amemaliza kazi yake kwenye sauna, baadaye ikabidi tu alale hapo hapo bwana. Na upande wa pili Jiwoo na yeye alikuwa anapata shida sana kulala, na kila siku akiwa analala huwa anakula dawa bwana. Lakini akasema hebu ngoja kwanza nimchatishe nani, Yang Hee. Ile Jiwoo ametuma message kwa Yang Hee na Yang Hee naye alikuwa bado hajalala bwana. Wakaanza kuchati pale mpaka mshikaji akalala bwana. Jamaa siku ile alilala mpaka akachelewa kuamka. Aliamka saa 3:30 sijui, na alishangaa sana kwamba leo nimelala hata bila kuchukua dawa zangu. Na akatoka akaenda nyumbani kwa mama yake kupata breakfast. Lakini akati anapiga story na mama yake akamwambia, mama, naomba uniongeze hela, biashara yangu imeanza tayari lakini sina hela ya kutosha. Lakini mama yake moyoni mwake kuliumia sana, kwa sababu yeye ni mchungaji, watoto wake wote wawili wanafanya biashara zinazohusiana na mambo ya vilevi. Mtoto wake wa kwanza yupo kwenye kampuni ya vilevi, mtoto wake wa pili anataka kufungua mgahawa sijui baa. Basi muda huo akawa anatoka na baba yake na Jiwoo akawa anamwambia baba yake, hivi inakuwaje baba, kakaangu anashindwa kuniazima mimi hela za kutosha? Na baadaye walipofika parking wakakuta kwenye gari moja, gari kali vibaya mno, na hiyo gari waliipa jina Beyonce. Hatari hiyo, maanake hilo gari ni noma yani. Wakalipa jina Beyonce. Kumbe lile gari pia lilikuwa ni la baba yake Jiwoo. Sasa Jiwoo na baba yake wakawa wameenda kuchukua kahawa bwana. Ile wanarudi wakakuta kuna watu wanaikagua gari yake bwana, na hao watu wanataka kuinunua. Baba yake Jiwoo alikuwa hataki kabisa kusikia Beyonce anauzwa, akaanza hadi kulia pale nini, si unajua tena. Lakini Jiwoo akamwambia baba, sikiza, we muuze Beyonce, unipe pesa mimi nikawekeze kwenye biashara yangu. Na baba yake bwana hakutaka kabisa Beyonce aondoke, lakini alikuwa hana namna. Beyonce akaondoka na Jiwoo akamwambia nitakununulia gari kali zaidi ya Beyonce. Upande wa nyumbani sasa kwa Jiwoo kukawa kumeongezeka wafanyakazi ambao wanafanya setup yani ya maana yani, wanasafisha vitu wanavimove huku na kule. Na baada ya kazi yote kuisha, wale wafanyakazi wote wakaondoka, lakini alikuwa amebaki mtu mmoja ambaye alikuwa nje anafanya kazi kwenye bustani yake pale, na hakuwa mwingine, alikuwa ni binti yetu Yang Hee. Basi wakati Jiwoo ametoka nje na kukaa kwenye kiti cha kubembea bembea anamwangalia Yang Hee akiendelea na kazi, akaja mtu mmoja bwana, na huyu jamaa akajitambulisha pale kama Mimi naitwa Kim, ni jirani yako hapa pembeni. Lakini Jiwoo wala hakumpa attention mshikaji rafiki yangu. Yeye akaendelea kunywa zake nini pale. Jamaa anajichekesha chekesha pale, anampa mkono lakini jamaa hata hapokei mkono. Jamaa akaona aibu kuona mbona mshikaji mkono wangu hapokei. Akabidi tu ajitambulishe, mimi naitwa Kim, nina mgahawa pembeni yako hapa. Lakini Jiwoo akampotezea jamaa vibaya mno. Jamaa akaona aibu na kuamua kusepa bwana. Akata na sepa akamtukana mbaya, yani kwa kimoyomoyo. Si unajua ile pale unaona mtu amekuletea dharau nini, unamtukana mbaya. Baadaye Jiwoo akawa amehamia ndani bwana. Wakawa wanaendelea na kazi kazi pale ndani, lakini Yang Hee akapigiwa simu bwana na Kim Yong. Akati anaongea na simu, jamaa alikuwa na wasiwasi sana, kwa nini jana usiku hajarudi? Na Yang Hee akawa ametoka nje, akamwambia kwamba jana usiku nililala kwa kazini kwangu kwenye shift ya usiku, wala usijali. Nadhani pia nahitaji kutafuta kazi nyingi zenye shift ya usiku. Lakini bwana Jiwoo kumbe alikuwa ametoka nje na kuanza kumsikiliza binti. Akanasikiliza kila kitu kinachoongelewa pale. Baadaye bwana binti anageuka akamfuma jamaa, kumbe anamsikiliza. Na Yang Hee alivyorudi kule ndani, kabidi amfuate Jiwoo na kumwambia, Jiwoo, tafadhali ninaomba kazi kwa sababu ninajua kabisa unahitaji wafanyakazi na mimi sina kazi ya maana ya muhimu, yani ambayo kila siku naamka naenda kwenye kazi fulani, naenda tu kama kibarua. Jiwoo kama kawaida yake akamletea kijizalau fulani hivi, akacheka nini, alafu akamwambia usijali, umepata kazi. Sasa akati wanaendelea kukaa kaa pale bwana, mara Yang Hee akawa ameshika glass. Jiwoo na yeye akapeleka mkono na kushika mkono wa Yang Hee. Oya, hisia ziliwapanda zikazunguka yani, kama pia. Je, unataka kujua nini kiliendelea kwenye filamu yetu? Tafadhali usisahau kusubscribe. Kaa hapo hapo, part 7 inakuja.